Siku ya leo naenda kukuelekeza jinsi gani utabeti season odds unazozitaka hadi kufikia hadi odds 100,000 wewe, odds 50,000, odds 1,000 wewe. Ila kwanza tutaweza kukuelekeza hata kubeti season kwa odds 1,000, 2,000, unatakiwa ubeti vipi ili mradi upate mafanikio. Karibu katika chaneli yetu, na hii unayoiona hapa ndio chaneli yetu ya Ramahamidu. Lakini pia kuna mafunzo mbalimbali kama jinsi unavyoona. Kuna sehemu hii ambayo utaweza kujifunza jinsi gani ya kubeti over 2.5. Kuna video hii ambayo unaweza kujifunza jinsi gani ya kubeti correct score. Ni video ambayo nimeonyesha mechi na hizo mechi moja imefanikiwa correct score, mechi moja haikufanikiwa, nilielekeza mechi mbili. Kwa hiyo ukiona vizuri utaweza kujifunza kupitia hizi video. Hizi video zote ni za kufundisha. Jitahidi uwe unafuatilia mwanzo hadi mwisho video ambazo nitakuwa natoa. Lakini katika siku ya leo nitaenda ama katika video hii sehemu yoyote nitaweka kodi ya hii season. Kwa hiyo hakikisha kila hatua unaangalia hadi mwisho, kwa sababu nitaenda kukuonyesha kwa ishara hiyo kodi. Kwa hiyo ukiwa na haraka haraka, labda ukijaribu kukwepa mafunzo, basi hiyo kodi unaweza usiione humo, kodi ya hiyo treni. Lakini ukitulia mwanzo hadi mwisho, kuna sehemu nitakuonyesha kodi. Kwa hiyo usije ukamaliza video, kodi mbona sijaiona, ila kama kodi mbona sijaiona, kodi ipo kwenye hii video. Hakikisha mwanzo hadi mwisho unafuatilia vipindi, nitakutajia kodi yake. Umeona eh? Sasa mimi natumiaga kitu kinaitwa Flash Score. Hii unaiona hapa, hii ni Flash Score. Flash Score hii nadhani ishatoaga video jinsi gani ya kutumia. Tunaingia tu kwenye sehemu ya all game ikiwa ni tarehe 17 leo. Hapo natafuta mechi za kuanzia tarehe 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tuna beti vipi? Okay, kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Kwanza tutaenda kuangalia mechi ya Musa na Pilot Rauma. Tutaenda kuangalia hii mechi, na mimi option napendaga kuiwekaga ni ya over. Nitaenda kuingia head to head hapa. Nikishaingia head to head hapa, Musa anafungwa sana huku chini, anafungwa sana, anafungwa sana upande wa standings. Hawa standing yao iko sawa, lakini pia kuna mechi ya Fram, nitaenda kuangalia mechi ya Fram. Hivi ndivyo ninavyobeti season. Amfrey na Blenda Viki Vestry. Yeah, hii hapa inatoaga over 2.5. Hii ni mechi ya kwanza kabisa, mechi ya Fram. Nitaenda kuiwekea icon hapa mechi ya Fram kwamba hii nimepata option over 2.5, over 2.5. Kuna kila mechi ambazo naenda kuzichambua hapa zote najua kwamba hii mechi inabidi niweke nini, hata kama zikiwa ngapi najua option hii mechi hii niweke nini. Nitarudi Word Richard Friend. Hapa nimepata mechi mbili, mechi moja hapana, ngoja niongeze mechi ya Musa. Hii mechi ya Musa. Nitaongeza, nitaenda kuangalia mechi ya Nome United. Nome United head to head hapa nitaingia kwenda kujizisha kama wanatoa magoli Nome. Hii mechi na magoli kwa sababu hao wenyewe wanatoa magoli. Si unaona hapa magoli hao. Hapa ila mara mwisho kutoa magoli. Kwa hiyo kama kutoa magoli mechi hii ina uhakika kutoa magoli tena magoli yenyewe GG. Kwa hiyo GG ni mapema sana. Kwa hiyo over 2 hii inaweza kwenda kutoa kwa asilimia kubwa sana. Lakini standings yao inaruhusu wao kufungana kwa sababu wamepishana kuanzia nafasi ya kwanza. Ya mechi ya Nome United na Flora, kuna nadhani tumeshajiridhisha ni over 2, over 2. Kwa hiyo tutawekea hapa na nilio. Kuna simu hapa imeingia, kwa hiyo nimeongea kidogo kwa muda mrefu, si unajua tena. Kwa hiyo tutaendelea. Ya, kwa hiyo hapa tumepata mechi takriban tatu siku ya leo. Tumepata mechi tatu. Hizo mechi ni za over. Zote hizi ni za over. Musa, hata pia unaweza ukaziangalia Fram, hizi zote za over 2.5 hizo. Tutahama, tukishahama tutaingia tarehe 18 juu hapa. Tukishaingia tarehe 18 all mechi, tutaangalia ni mechi gani ambazo zinatufaa. Na mimi waga napendaga kuweka over. Over yani over bana, mikeka yake waga inafanyaga vizuri sana. Fluminense Cruzeiro washane nayo. Tushuke huku chini, Arda na Sofia, Shanghai Shenhua, Shanghai Port hawa, Shanghai Shenhua yupo hapa.
Bucaramanga, Colombia. Colombia hapa. Colombia head to head. Usitumie app kuchambua season, usitumie app. Usitumie app ya kubetia, tumia live score kuchambulia mikeka yako, alafu utakuwa unazichukua mechi moja moja na unaziweka. Hii mechi ni over 1 hii. Hii over 1 kwa sababu wenyewe nimeona huyu haja hakuna magoli mechi mbili, lakini pia hata huyu Bucaramanga naye matokeo yake yamekuwa ni magumu. Kwa hiyo nina imani mechi hii ni mechi ya kufunguka, kila mtu atahitaji ya score. Ni mechi ambayo itakuwa ya magoli. Kwa hiyo hii tunaiweka over 1.5. Hii mechi naweza kuonyesha mimi zinatoa na sababu na kuonyesha. Na hii ni sababu mojawapo. Kwa mfano kama mpira ni una matokeo tofauti, ina maana kwamba kama wakifungana mechi hii, kuna mawili matokeo, yani matokeo ya mpira yanaweza kajirudia ama yanaweza yakawa ni tofauti. Kwa hiyo matokeo yote inabidi uangalie. Kwa hiyo kama matokeo yamejirudia mara kwa mara, basi mechi inayofuata matokeo yanakuwa tofauti. Na ndio maana hata ile video iliyoisha nilionyesha jinsi gani ya kucheza correct score kipindi cha kwanza bila bila, na mechi kipindi cha kwanza imetoka bila bila. Nikasema kwamba magoli yatapatikana kipindi cha pili, na kweli magoli yakapatikana kipindi cha pili. Kwa hiyo kama hii tabia imetokea kwenye hizi mechi, basi tabia zishajirudia mara mbili, basi mara ya tatu itakuwa ni mechi ya kitofauti. Kwa maana kwamba mara ya tatu basi itapatikana matokeo kama haya au yakapatikana matokeo kama haya. Sijui nadhani tumeelewana hapo. Kwa hiyo hii ni mechi nyingine. Kuna mechi ya Viktoria Plzeň. Hii Viktoria Plzeň, tunafahamu Viktoria Plzeň ana uwezo mkubwa wa kufunga, na tunaweza tukaona mechi ya mwisho yalitokea matokeo haya. Kwa hiyo mechi hii natarajia kwa huyu peke yake yanaweza katokea mechi ya magoli, lakini pia Viktoria Plzeň naye hakupata magoli mechi iliyoisha. Kwa hiyo mechi hii itakuwa tofauti, lakini chini bado, yani ni mechi ambayo kwangu mimi ni mechi ambayo imekizi vigezo vyote vya kutoa over 2.5, yani imekizi vigezo. Imekizi vigezo. Alafu ukicheki na ndo anaanza ligi. Kwa hiyo hii mechi tunaiweka over 1.5. Mechi za hapa ni over 1.5, japokuwa Viktoria Plzeň ana uwezo mkubwa wa kushinda. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kubeti mechi za season. Tunaweza tukaweza hii tukaweka hii Viborg na Copenhagen, tutaenda kuangalia. Lazima tutafute mechi ambayo imekizi vigezo. Hii pia nayo imekizi vigezo. Mechi hii inaweza kupatikana zaidi ya goli moja. Kwa hiyo mechi hii unaweza kuweka over 1. Lakini pia na Copenhagen alipata shida hapa, alipata shida hapa, alipata shida karibia mechi nne. Mechi hii ni mechi ya kufunguka, ya kila timu itahitaji matokeo, alikadhalika Viborg anaweza karuhusu magoli mengi. Kwa hiyo mechi hii licha ya Copenhagen kuweza kushinda, lakini pia ni mechi ambayo inaweza katoa magoli. Kwa hiyo kama una wasiwasi unaweza ukatoa over 1, lakini kama mwenzangu na mimi wapambanaji, mimi nawekaga over 2 kwa sababu nahitaji tufanikiwe. Mechi ya Inter Turku, Inter Turku tutaingia head to head hapa. Kama kawaida tutaangalia huku chini matokeo yalishatokea. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo itakuwa na maamuzi ya kupatikana magoli ama kutokupatikana, japokuwa Inter Turku yuko vizuri, jambo ambalo litapelekea Inter Turku kupata matokeo. Lakini kwa sababu huyu anacheza naye na njaa na yuko nyumbani, sio mechi ya kuchukulia poa kabisa. Ya kuchukulia poa, japokuwa Inter Turku kwa sababu ya ubora anaweza kashinda mechi hii. Inaweza ikatoa ama isitoe. Kwa hiyo bado sijajiridhisha, natakiwa mimi niweze kuiacha. Nitaifuata mechi ya Maipa hii hapa. Hivi ndio jinsi ya kubeti. Kwa hiyo unaweza ukaziangalia hizo mechi ambazo kidogo unazijua na ukazifanyia maamuzi. Maipa wameshafungana sana. Sasa mechi hii tunaweka labda kwa sababu kwamba wanafungana. Hii naona wanaanza ligi, tuachane nayo. Hivi ndivyo unavyobeti season. Kwa hiyo kama unatafuta jinsi ya kubeti season, tuendelee ujifunze mengi zaidi. Okay, Grindavik. Kitendo kuchukua mechi ya Grindavik. Mechi ya Grindavik head to head. Grindavik anashinda hii mechi inavyoonyesha. Grindavik anashinda. Lakini tutaangalia magoli. Anashinda hii mechi pia nayo. Hii unaweza ukampa ashinde au double chance, sio mbaya. Japo itakuwa na odi ndogo au kuomba magoli mawili. Mashaka yangu magoli mawili yanaweza ikawa na odds chache, ila tutaweka hapo magoli mawili. Kwa hiyo kama haitatoa magoli mawili, labda itakuwa na odds chache, sitoiweka. Lakini pia kuna kina Dundalk, hizi mechi zote, Shamrock, Waterford, hapa mechi hizi zinatoaga magoli. Sasa kuzigundua Dundalk, Bray.
Astana alifungwa mechi, anashinda hii Astana. Okay, Liga Tromsdalene alianza Atletico, Lech Poznan, Halmanstad. Halmanstad wanaonekana wa moto. Halmanstad hii tunaweka over 1. Halmanstad over 1 au kushinda. Over 1 au kushinda. Hii ni over 1. Hata Halmanstad kushinda. Ligi limeanza. Ligi limeanza, lakini kwa sababu performance ya hawa inaonekana ni ya kitofauti, mechi ni over 1 tu. Ni over 1.5 hii inatoa. Au Halmanstad kushinda. Hii magoli inatoa. Okay. Universidad de Chile. Universidad de Chile, Bucaramanga kule tulimwekea. Kwa sasa hii mechi kwa sababu tumeshaibetia Bucaramanga, na unakumbuka kuna mkeka nimeweka, tusiweke tena. Kwa sababu tayari tumeshaibetia. Kwa hiyo usirudie mechi moja. Ukiona ipo option nyingine achana nayo. Lakini pia ligi kama hizi matokeo yake yanakuaga bila bila, inakwenda mapenalty. Kwa hiyo mechi inawezekana ikawa bila bila au 1-1 hii. Kwa sababu ni hivi vikapu. Kwa hiyo tuachane nayo. Tutafuta mechi nyingine. Hawa wa South Korea hawa wanazinguaga, kuna muda wanatoaga over, kuna muda watoi over. Yaani ni timu ambazo haziko kwenye kimpangilio. Kwa hiyo kwa hapa uwezo wangu nimepata mechi hizo. Tukiingia hapo kutakuwa na ongezeko hizi ya mechi hizi. Universidad de Chile, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo 9 hapa tayari tuna odds takriban 100 zinaweza kuwa zinapatikana. Tukiongeza 9 zingine 100 au odds 60 70 tayari zimeshapatikana. Kwa hiyo tutahama, tutaenda katika tarehe 19 hapa, tarehe 19 Boca Junior. Boca Junior, Union Santa Fe. Sasa miongoni mwa timu ambazo zinafaa sana kuomba over hizi, yani hizi inabidi uziotee, yani unaziotea kabisa, unaingia head to head hapa, unaangalia hii Boca Junior hii inatoa hii baba, hii inatoa hii. Hii Boca Junior hii inatoa hii. Hii hapa nda inatoa over hii. Kigezo kile kilichoangalia Lanus, naweza tukaangalia Lanus. Hii hapana, tuachane nayo. Inaweza ikatoa maisto. Yaani hizi mechi ambazo unazana nazo sio kwamba haziwezi kutoa, yani tunakuwa hatuna uhakika. Kwa hiyo kama hatuna uhakika au kama una uhakika usiweke kitu ambacho una uhakika. Ni bora ufeli sehemu ambayo umefanya uchambuzi. Yaani ufeli kwa sababu huo uchambuzi wako kuna muda utakuja kukusaidia, utafanya maamuzi ni sahihi kabisa na ukafanikiwa na ukapata hela. Umeona? Alafu hawa bwana sasa hivi Australia kuna season yangu moja niliandaa mapema sana wakazingua. Kwa hiyo hizi ligi zinazojifanya zinatoaga magoli kuna muda zinakuwa zinazingua. Kuna muda zinakuwa zinafanyeje? Zinazingua. Okay. Everton, Colo-Colo, hapa pana magoli hapa. Sasa wepi tunaingia Everton kuangalia. Alafu option nyingine nakupa, usibetie ligi moja, option moja. Yaani wakubwa wote washinde, hicho kitu achana nacho. Hawa wamekaa pamoja, matokeo yanaweza kawa magumu, lakini Everton anaweza kascore na kuruhusu pia. Colo-Colo, Colo-Colo alifungwa na Chile. Mechi hii anahitaji tu kushinda. Kwa mechi yenye over hapa ni Everton hii. Hata hii pia inaweza kawa na over. Kwa hiyo hapa tunachagua yepi? Nachagua Everton. Colo-Colo tuachane nayo. Anaweza kashinda tu. Lakini pia hata over 1 inaweza katoa Colo-Colo hii. Mechi zipo kibao. Tunaachana nazo. Zipo kibao, Sparta Paraguay, Jablonec, ngoja tukaangalie hawa ilikuwaje. Jablonec naye sio mchovu. Japokuwa naona Sparta Paraguay anaweza kashinda. Hii mechi ina matokeo yoyote yale, tuachane nayo. Coding has hii naona hii ni Jumamosi, kuna mechi kibao.
Kwa hiyo hapo unaweza kukuta season yetu ikaishia tu Jumapili. Light hao nimetoka kwa betia juzi au natoa over. Au over tu. Light bana timu ambayo naipenda sana, inatoaga sana magoli msimu huu. Lakini Kupsi alifungwa juzi. Hii mechi pia inaweza katoa over kwa sababu matokeo yamejirudia, haya yanaweza kupatikana tena matokeo. Hii over pia nayo upande wa standings Kupsi hivyo, yeah. Hapo tayari Akatemia juzi nimemwekea Akatemia, leo ngoja nipumzike. Alitoa, kwa hiyo na mashaka leo anaweza akazingua. Blenda Viki na Vestri Akranes na huko chini Valasungu. Hao wote hawa magoli. Sasa hapo magoli unamvizia wepi? Anaweza kukupa kile kitu unachokihitaji. Akulei hapana, hii Akranes Vestri hii inatoa. Vestri. Hao wanaweza katoa. Lakini hao wamekaa kimtego mtego, wako juu sana, ni timu ambazo zinajua Valasungu na timu zinazojua zinatoaga matokeo tofauti. Hii sasa hii nimejilizisha, hii inatoa. Inatoa kwa sababu ilitoa magoli machache. Magoli machache mechi zilizoisha, na hata huko juu pia mechi zilizoisha ilitoa magoli machache. Mechi over 2. Sasa hapa kinachofuata sasa, maana unaweza kuona nimeweka tu hizi alama. Kinachofuata sasa hivi ni kuchukua tu hizi mechi kuziweka kwenye site nayoiweka. Nikishaweka kwenye website, basi moja kwa moja kazi yangu mimi ni kuweka option. Na kama over naweka zote over. Nachukua moja moja. Kwa hiyo tumia system hii kutengeneza season. Hii nayo over, standing S ni over. Hii tuweka tu over 1. Meta Mungu animpumzishe. Hapa jumla na mechi nyingi sana. So kwa hiyo ngoja nikuache hapa, mimi niendelee na uchambuzi kutengeneza mechi zilizobakia season nikamilishe hii, lakini nimekuonyesha tu jinsi gani unaweza kutengeneza. Kuna njia nyingi, kuna njia hii, lakini pia kuna njia nyingine pia nitakuja kukuonyesha siku nyingine, ama video inafuata nitakuja kuonyesha njia nyingine jinsi gani ya kubeti nini season. Kwa hiyo hakikisha una subscribe katika channel hii, endelea kufuatilia channel hii upate mambo mazuri zaidi. Asanteni.